Oya, hebu subiri kwanza. Huku wapi sasa?
Mwanangu.
Alafu vipi, umepiga au?
Mwanangu we, kana nguvu kale. Oya, afu kana spidi, ilibaki kiduchu tu, yani ilibaki cha ukucha nipige. Sema kana nguvu, kamenisukuma, kamekimbia. Vipi, hujakutana nako?
Sijakutana naye kabisa.
Ah, yani Sandra sasa ashakuwa changamoto. Yani Sandra ashakuwa Selemani, yule ni Selemani kasoro tu manyonyo. Yani yeye kwa sababu tu ana manyonyo, ila ni sele, sele mtupu. Sema nini ndugu yangu, mimi bado sijakata tamaa. Naomba ulipambanie hili jambo ili niweze kutimiza swala langu. Unajua 9800 sio hela ndogo ndugu yangu Uchebe.
Ah, kweli ndugu yangu, lakini kwa sasa hivi nenda nyumbani kwanza kapumzike. Alafu kesho mimi nitakwambia nini cha kufanya.
Alafu mimi kwa kukupongeza ndugu yangu, kesho nitanunua miogo kwenu ya shilingi 2000 kukuonyesha kwamba umefanya jambo la mbolea Uchebe. Usiku mwema Uchebe.
Ah, basi poa.
Hapa ni wapi hapa? Naogopa umeleta usiku wa manane, giza totoro. Hapa ni wapi hapa?
Hapa ndipo tunafanyia vikao vyetu. Nimekuleta ili uweze kupafahamu na uzoee mazingira.
We niambie koma, kumbe ndo mnapoangaga, ndo mnapofanya ushirikina wenu. Hii kweli mchawi binadamu mpaka katumwa.
Siku nyingine nitakuleta niweze kukutambulisha kwa mkuu pamoja na washirika wengine. Kama una swali lolote unaweza kuuliza.
Samahani, mimi nina swali. Mimi mwenzako napenda viporo. Hapa ndipo najisikia kujamba, najisikia kupuu na kuonea aibu tu, lakini mwenzako shuzi limenishika.
Hayo maswali yako ya kijinga usije ukauliza mbele ya mkuu au kwenye kikao kwa washirika wengine. Tumeelewana?
Hii samahani limeniponyoka, bahati mbaya. Mama, mama, chaka chaka dindo, mama, chaka chaka dindo, kaondoka dada jini, dada mchawi, dada mwanga. Sasa mimi nitaenda na nani nyumbani? Naogopa usiku wa manane huu, naogopa chaka chaka dindo. Ah, mama, mama, wewe ulitaka kuniacha, unaniacha ili iweje? Mama, usiniache, naogopa mwenzio kwenda nyumbani.
Ili uweze kufanya kazi hii kwa ufasaha, ya kupaswa uache uoga.
Sawa.
Tunaweza kwenda.
Hivi wewe mwanaume huna haya eh? Au hujui vibaya? Baada ya kuyafanya vya kuyafanya, leo tena unakuja nyumbani kwetu. Haya, kimekuleta nini?
Mimi nimefanyaje? Mbona nashindwa kukuelewa? Kama ulikuwa una mpango wa kuja, bora ungeniambia, nisingepoteza muda wangu.
Ningekuwa siji, ningekwambia. Nimekusanya mbaliga zangu, nimefika mpaka kwako na kupigia simu, umeniambia niingie ndani. Naingia ndani namkuta Juma Jicho amelala kitandani. Maana yake nini?
Alafu kitu sichokijua, sina mazoea kiasi hicho na Juma Jicho. Hana mazoea kuingia ndani kwangu. Sasa nashindwa kuelewa hizi stori za Juma Jicho zinatokea wapi? Anyway, mimi nadhani tunaweza tukaongea tu tukayamaliza. Kwa sababu mimi bado nakuhitaji. Bado nakupenda Sandra. Hatuwezi kugombana kisa Juma Jicho. Nisamee mimi kwa sababu bado nakupenda. Bado nakuhitaji Sandra. Sawa? Nisamee.
Shogangu, watu wote washatoa hela kasoro Mwajuma tu.
Yaani Mwajuma sio hata ikoje.
Kipindi yeye anapokea sisi tulikuwa tunapeleka hela vizuri. Sasa kashakula hela, kulegesha kwake anaona mtihani. Yaani anaboa.
Sasa hizi
Hatuna haja na salamu yako. Kama mali za nayopatia kwako.
acha shobo, siongei na wewe, naongea na huyo. Alafu wewe juzi umeondoka geto ukajiona jemedari, umeshatoboa, ukajikuta Messi. Kwamba wewe unapenda sana penati. Sasa sikia, mimi sitaki kuweka sana muda hapa. Nachotaka unipe 9,000 yangu 800. Kwanza ile hela ishakaa sana kwako. Lazima irudi na riba, nipe changu.
Hivyo Juma, kwa hela gani unanidai? 9800 ndio unapita mtaa mzima. Ukinikuta nimekaa 9800, ukinikuta nimesimama 9800. Mpaka mashoga zangu unawaambia. Kwa hiyo umeona haitoshi, umekuja kunifuata mpaka hapa. Kuja kunidai 9800. Si ndio?
Umesahau siku ile unakung'uta dera lako kunguni pale, ulikuwa una shida. Leo hii umeshasahau. Sasa mimi nipe 9,000 yangu 800 mimi niondoke. Sitaki mambo yawe mengi.
Babu wewe, usinipigie mikelele kisa 9800. Kani hela kitu gani? Una dhiki mpaka unaifuatilia hata hiyo hela. Mshika. Shika. Hiyo 200 inayobaki kanywe maji. Maana hivyo vinywele vimekusimama vimekupakwa pau kwa ajili ya jua kukuchoma kichwani.
Kwa hiyo umeona hapa umecheza kama Pele. Hii haitoshi, kwa taarifa yako shika hela yako.
Hebu nitolee upuuzi wako kazi kufuatiliana. Nimekupa hela yako, naomba tusifuatiliane. Nishakulipa.
Sasa unanipa hela, mimi nilikupa hela. Nataka vitu vyangu kama vilivyokuwa. Na kwa taarifa yako, nyanya sitoi da. Zile nyanya zinatoka Kisarawe. Shika hela yako, niletee nazi zangu za Tanga kama zilivyokuwa. Na kutokana nilikuwa nakutaka vile vitu sio vya 9800. Pale nilikuongezea manjonjo ili unipende. Alafu hii hela tumezungushana sana, ishazaa na riba. Kwa hiyo inabidi unipe 9800 mara 70. Shika. Shika hela yako.
Yaani watu wengine kama chizi. Hivi shoga yangu namuona mzima yule.
Shogangu, kwani yule nani?
Yule si muuza genge Juma. Nimeenda kwake kuna siku nimedondosha hela. Kwenda toka anipe hivyo vitu. Nakwambia ananitaka, ananitongoza basi asinione nimekaa sehemu, ananiganda.
Pole udugu wangu.
Pole yenyewe ndogo.
Huyu ni nani na amefuata nini hapa?
Wewe inakuhusu nini? Shobo tu. Acha shobo. Shobokea shobokea watu usiowajua.
Mkuu, huyu ndio yule kijana nimemleta rasmi kwa ajili ya kujitambulisha. Wewe Mwakatobe, huyu ni mkuu, hivyo chunga mdomo wako.
We, kumbe mkuu wenu. Mdomo koma. Sijajua. Samahani mkuu.
Sawa. Sasa tuanzeni kikao chetu.
Sawa mkuu.
Anavyojiachia eti tuanzeni kikao chetu, linaonekana domo tu kalimechorwa. Tuanzeni kikao chetu. We simama mtu mzima, we mzee kabisa. Huu muda wako wewe wa kutubu dhambi zako na umri wako huo. We unakuja kuanga usiku wa manane. Baada ya kukaa ukamrudia Mungu wako, ukatubu dhambi zako, akusamee huko unakokwenda huko. Lakini unakuja unawanga, mama mshirikina, kigagula, wizard. Tubu dhambi zako, unakuja kuanga tu. Chef. Usinifinye bwana, wacha ni mchane, nampa vidonge vyake. Mimi friji langu aligandishi. Mimi mwenzako siwezi kukaa na neno. Nikae na neno ni ugonjwa wa kuguna kila saa. Nitamwambia hata jirani yangu wa karibu.
Umemtoa wapi huyu kijana? Mbona chale chale sana? Sidhani kama atafaa kwenye kazi zetu.
Mkuu, kwa kuwa bado ni mgeni, naomba umsamehe. Natumaini atakaa sawa.
Sawa.
Jamani, samanini, nina uzuru kidogo. Najisikia kupuu, najisikia kujamba na uzuru. Kimeniponyoka jamani, samanini. Hicho kimeniponyoka tena, samanini. Niwie radhi.
Vipi leo? Mbona usiku?
Kwani kuna tatizo mtu kwenda kwa mtu anayempenda usiku?
Hapana, Ila sijakuzoea hivyo. Naona leo umenisurprise.
Na kuanzia sasa itabidi uzoe kuniona usiku. Kwani nikikwambia leo nalala kwako kuna tatizo? Usiwe na wasiwasi. Sio leo, lakini ipo siku nitalala kwako usiku. Wewe ni mpenzi wangu. Wewe ni mwanaume wangu. Ina maana bado hujanizoea tu. Maendeleo si mabaya kati yangu mimi na yule binadamu. Maana sasa hivi amekuwa huru tofauti na zamani. Hivyo basi sina muda mrefu nitakuwa nimeikamilisha hii kazi.
Hatuna muda wa kupoteza. Hivyo basi hakikisha unafanya kazi yako kwa usahihi na kuzingatia muda.
Tuache masiara Sandra. Nimeishi kwa tabu sana hizi siku mbili tatu. Kiufupi nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi pia. Na nilikuwa nawaza tuonana lini. Yaani hapo ulivyoniambia tuonane, kwa maana nafurahi sana.
Wewe ni mrembo sana. Na uzuri wako unaonesha uishii hapo tu. Na mimi nakuahidi kitu kimoja tu. Nataka nikuoneshe yale ambayo haujawahi kuyaona. Lini uko free ili uje kwangu?
Tuangalie siku mbili hizi kati ya Jumatatu au Jumanne. Ila usije ukanifanyia mambo yako siku hizi.
Haiwezi kujirudia tena.